Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu awali ya yote kwa zawadi ya uhai. Tunamshukuru Mungu pia kwa zawadi ya afya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito mtakatifu. Karibu tena katika Dominika ya Ubatizo wa Bwana katika mwaka B wa Kanisa. Na leo tutaongozwa na tafakari ya Mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 7 mpaka ya 11. Siku ile Yohane alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti katoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika liturujia tunaposema Dominika ya Ubatizo wa Bwana, ni Dominika baada ya Dominika ya Epifania, na kwa namna ya pekee wakati mwingine tunasema ndipo tunaanza rasmi pia kipindi cha mwaka, au tunaposema Kristo anapoanza utume wake na pia kanisa linaanza rasmi sasa hicho kipindi cha mwaka, na tunafunga pia kipindi cha Noeli. Lakini katika tafakari ya leo, awali ya yote tujiulize swali: kwa nini Kristo mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, asiye na dhambi, aende kubatizwa? Na hapa tunafahamu kwamba ubatizo ni kwa ajili ya kuondoa dhambi ya asili, lakini pia kwa ajili ya kuondoa dhambi zingine. Sasa yote haya Kristo hakuwa nayo, lakini anakwenda kubatizwa. Mama Kanisa anatufundisha kwamba leo tunaposema Kristo anabatizwa, manake anaanza rasmi utume wake. Ndio maana pia tunasikia sauti kutoka mbinguni inasema, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa hivyo Mungu Baba mwenyewe anamtambulisha mwanawe kwamba ametumwa kwa ajili ya hilo. Hivyo sababu ya kwanza tunasema sasa Kristo anautambulisha ulimwengu kwamba sasa kazi au utume ule niliotumwa na Baba unaanza rasmi. Lakini pia tunasema kwa nini Kristo anabatizwa ni kuonesha maana na thamani ya umwilisho wake, kwamba sisi binadamu tunabatizwa na yeye pia anashiriki au anapata umwilisho. Hivyo anaonyesha kuungana na mwanadamu, kushiriki kikamilifu katika hatua za ukombozi wa mwanadamu. Au kwa maneno mengine, Kristo mwenyewe anaunga mkono hoja kwamba ukombozi wa mwanadamu pia unaanza rasmi kwa njia ya ubatizo. Lakini pia anaonyesha maana na nguvu ya ubatizo. Tunasoma, aaminie na kubatizwa ataokoka. Maneno yake Kristo mwenyewe katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya za kwanza kabisa. Kama ndi hivyo basi, na yeye anatuonyesha kwa mfano. Hayo ndo tunasema kwa nini Kristo anabatizwa. Lakini ndugu zangu, pia katika Injili tunaona baadhi ya matukio ambayo ni vizuri tukayatafakari, ambayo yana maana yake. Tunaona mbingu zinafunguka. Mwinjili anatuambia mbingu zinafunguka. Kama mbingu zinafunguka, tunapata picha kwamba mbingu hii ilifungwa. Katika tamaduni zao na fikra zao, wana wa Israeli au Waebrania waliamini kwamba mbingu zimefungwa kwa kadri ya zaidi ya miaka 400. Wazo hili lilikuja baada ya kuona ukimya mkubwa ambao kadri zaidi ya miaka 400 hakuna nabii yoyote aliyetokea. Sasa kama Kristo anakuja kwa namna nyingine na mwinjili Marko anatuambia mbingu zimefunguliwa, maana yake sasa Mungu anawasiliana moja kwa moja na mwanadamu. Maana yake sasa mbingu inaungana na dunia. Wao waliamini kwamba kwa sababu ya dhambi na makandokando ya mwanadamu, Mungu alifunga hiyo mbingu. Sasa Kristo mwanakondoo halisi anakuja sasa kubeba dhambi zetu. Na kama anakuja kubeba dhambi zetu, anakuja kuleta upatanisho sasa uliopotea kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini pia tunaona huwa anashuka juu ya bega ya Kristo. Huwa huyu hatoki moja kwa moja, hatusikii ametoka moja kwa moja huko mbinguni, lakini tunasema baada ya ubatizo huwa anashuka katika bega ya Kristo. Huwa huyu ni ishara ya Roho Mtakatifu. Na kwa namna pekee huyu huwa huyu au huyu njiwa tunaona ni ndege mpore, asiye na mawaa, asiye mkorofi kama kipanga. Hapana. Sasa huyu anatuambia zile sifa za Roho Mtakatifu, fadhila au mapaji ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya faraja. Hivyo Kristo hapa anatuambia amekuja, yeye ni faraja, ni faraja kwetu sisi wa dhambi. Ndio maana ukisoma hiyo hiyo Injili ya Marko sura ya 2 ukianza na aya za 2, anasema mwenye afya hamuhitaji tabibu, ila yule ambaye hawezi ndiye anamhitaji tabibu. Hivyo Kristo anaendelea kusema sikuja kuwaita watu wema bali wenye dhambi ili wapate kuokoka. Kristo anakuja kubeba dhambi yetu. Kristo anakuja kuwa faraja kwetu. Ndio maana utaona katika utume wake anakuwa faraja kwa wagonjwa, anakuwa faraja kwa ambao hawajiwezi, na zaidi sana anakuwa mponyaji na tabibu mwenyewe. Lakini pia tunaona sauti inatoka mbinguni, au tunasikia sauti inasema, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tukitaka kuelewa hii dhana nzima ya hii sauti ya Kristo ambao ni Mungu Baba mwenyewe anamtambulisha mwanawe wa pekee, tunapata wazo zuri sana tunapomuona Kristo anapokuwa msalabani. Anatamka maneno Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa ukipata wazo hili utagundua kwamba hii Injili hii inaandikwa baada ya Pasaka. Watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo kwamba mwana mpendwa wa Mungu leo anatamka maneno haya, maana yake nini? Sasa Injili inapoandikwa hapa na maneno haya, ndiwe mwanangu mpendwa wangu nimependezwa naye, ni maneno ya faraja, sio maneno ya kukatisha tamaa kwamba Kristo hajapotea, ila Kristo amekuja kutuokoa na siku ya tatu amefufuka au atafufuka. Hivyo maana yake tunapata dhana nzima kwamba aha, kumbe hakika huyu ni mwana wa Mungu na amekuja kutukomboa sisi ambao ni wadhaifu, sisi ambao ni wadhambi. Ndugu zangu, tunajifunza nini sasa siku ya leo, Dominika ya ubatizo wa Bwana? Ukiona tukio zima la ubatizo wa Bwana, wainjili wote watatu wanaongea juu ya tukio hili. Mwinjili Mathayo anaongea juu ya tukio hili katika sura ya 3 aya ya 13 mpaka 17. Mwinjili Luka pia anaongea juu ya tukio hili katika sura ya 3 aya ya 15 mpaka 16 na 21 mpaka 22. Mwinjili Luka yeye anaanza na maneno haya: siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea. Kama watu walikuwa wakingoja yatakayotokea, manake sasa tunapata dhana nzima kwamba kumbe ujio huu wa Kristo kuja kumkomboa mwanadamu ulihitajika, na kwa kweli ulihitajika. Ndiyo maana Kristo mwenyewe tukisoma katika waraka wa Waebrania sura ya 10 aya ya 5 anasema, dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo. Tazama, umeniandalia mwili katika gombo la chuo naliandikiwa, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Kristo anakuja kuyafanya mapenzi ya Baba. Kristo anakuja kutuokoa katika utumwa wa dhambi na mauti. Hivyo hakika tulimungoja na hakika yeye ni faraja kwetu. Lakini pia kama yeye tulimungoja ni faraja kwetu, na sisi pia tunapaswa kuwa na faraja.
Mimi niwe na faraja na uwe na faraja kwamba amezaliwa kwa ajili yetu. Napokuwa na shida, napokuwa na faraja, amezaliwa kwa ajili yangu. Napokuwa na lolote lile, yupo yeye kwa ajili yangu. Hivyo ni kwetu sote kumkimbilia yeye, yuko kwa ajili hiyo. Yeye ni faraja kwetu, yeye ni mponyaji kwetu. Wakati fulani mwinjili Mathayo sura ile ya 11 aya za 23 na kuendelea anasema, njoni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo twende tukamtwike mizigo yetu, twende tukaseme naye. Baba, wewe ujiulize swali, ukiwa na mzigo wa furaha au mzigo wa matatizo unamtwika nani? Nenda kamtwike Kristo, yuko kwa ajili yetu. Mama, ukiwa na mzigo unakwenda kwa nani? Twende tukamtwike Kristo. Wakati fulani utakuta mambo mengine tunayafanya, tunajiuliza swali, mtu mimi nina shida au mimi nina furaha, napokuwa na mzigo, badala ya kwenda kumtwisha Kristo, na kwenda namtwisha mganga wa kienyeji, na kwenda namtwisha sangoma. Yeye pia ni binadamu, yeye pia ana mzigo. Kumbe hapo tunakosea, tunakuwa tumekwenda njia nyingine. Wakati fulani na matatizo katika familia, na kwenda namkimbilia nani? Hapana, tumkimbilie Kristo. Lakini jambo lingine ndugu zangu katika Kristo ambao tunajifunza siku ya leo, siku ya ubatizo wa Bwana, wakati tunafanya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, tulikuwa na kauli mbiu, nimebatizwa nimetumwa. Leo Kristo tunasema amebatizwa, mimi pia nimebatizwa, nimebatizwa nimetumwa. Tumebatizwa na tumetumwa. Tumetumwa kwenda kuishi ubatizo wetu katika malimwengu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, Baba Mtakatifu mstaafu, anasema tumetumwa na tumebatizwa katika ulimwengu ambao una mihimili minne, mihimili ambao inatikisa ulimwengu. Anasema muhimili wa kwanza ambao kila mbatizwa lazima akaweke tunu yake ya ubatizo, anasema ni muhimili, yeye anatumia lugha ya Kimombo, anasema the power of dictatorship, nguvu ya udikteta. Anasema ni wakati kila mbatizwa aende katika malimwengu na akang'oe huu muhimili au nguvu ya udikteta. Mimi ni dikteta, huyu ni dikteta, baba ni dikteta, mama ni dikteta. Kwa mantiki kwamba maana yake hatuambiliki, maana yake hatuna fadhila ya kuambilika. Hivyo sisi wabatizwa, kwanza sisi wenyewe tunapaswa kuambilika. Kama niko hivi nikiambiwa basi nibadilike. Asema ni muhimili wa kwanza ambao tukiweza kila mmoja akaambilika, nikaambilika mimi mwenyewe na mimi nikamwambia na mwingine, hakika dunia itakuwa ni salama. Anasema muhimili mwingine ambao sisi wabatizwa lazima tukahubiri, lakini pia lazima tuishi ubatizo wetu. Anatumia neno la Kimombo pia, anasema the power of relativism. Nguvu ya umimi. Mimi kama mimi nimesema. Wakati fulani utakuta magari mengine yameandikwa shika 50 zako na mimi nishike 50 zangu. Maanake mimi kama mimi. Ukisikia mimi kama mimi, hiki ni kiburi. Ni kiburi kwamba mimi ndio muasisi wa maisha yangu. Hapana. Lazima tutambue, moja, nafasi ya kanisa; pili, nafasi ya jamii, nafasi ya serikali. Haya yote tunaishi pamoja. Lakini pia Baba Mtakatifu Benedikto anasema sisi kama wabatizo tumetumwa, tumebatizwa na kutumwa ni katika nguvu ya tatu. Anasema the power of neopaganism, upagani mamboleo. Ni dunia ya utandawazi, lakini ambayo ina mambo fulani ni ya kiupagani upagani. Basi sisi kama wabatizwa lazima kuung'oa huo upagani mamboleo. Upagani mamboleo ndio ule mtu anakuwa na kakitu fulani kamemtawala, kakitu fulani kanamuongoza, anatawaliwa na anasa, ni kaupagani mamboleo wako. Anatawaliwa na mali, ni kaupagani mamboleo wako. Hako yote Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anasema tumetumwa na tumebatizwa kama Wakristo, twende tukainjilishe. Na ya mwisho anasema kama Wakristo na wabatizwa tunatumwa sasa kwenda kung'oa nguzo ya nne ambayo inaitikisa dunia. Anasema ni nguzo, yeye anaitwa power of mortuarism, nguzo ya umochwari. Mochwari ni sehemu ambao ndugu zetu wanahifadhiwa wale ambao wametangulia mbele ya haki.
Yeye anatumia neno la kidaktari, anasema dunia ya leo inauma wenda wazimu, ina schizophrenia. Schizophrenia maana yake ni wenda wazimu. Dunia ya leo ina kawenda wazimu fulani vile. Hivyo haka kawenda wazimu kameichachafya dunia kiasi kwamba imeenda ICU. ICU ni mahali ambapo tunasema mtu anahitaji huduma ya dharura, huduma ya makini pale. Anasema dunia ya leo imekwenda huko, lakini ikafika hatua zaidi, dunia ya leo ikafa, ikaenda mochwari, hivyo inasubiri kuzikwa. Anasema katika hiyo mochwari ambako hiyo wanahifadhiwa ndugu zetu waliotangulia haki, anasema kuna makundi matatu. Kundi la kwanza anasema tuko mochwari ila hatujui kama tuko mochwari. Hata tujitambui, nikitenda mema, nitende mazuri, hata sijitambui. Anasema ni vizuri sana sisi wabatizwa twende katika hilo kundi tukawatoe huko mochwari. Kundi la pili anasema tuko mochwari na tunajua tuko mochwari ila hatuko tayari kutoka mochwari. Anasema ndio iko kwenye kiburi ile udikteta wa umimi. Anasema basi wote tunaalikwa kwenda huko, lakini tunaalikwa kwenda kuwatoa huwa ambao wako huko. Lakini anasema kundi la tatu, tuko mochwari na tunajua tuko mochwari, tuko tayari kutoka mochwari, lakini tukishatoka mochwari tunarudi tena kule kule mochwari. Ndio yule unakuwa na ile dhambi ya mara kwa mara. Ninaamua kuiacha hiyo dhambi, lakini ninarudi tena katika hiyo dhambi ya mara kwa mara. Ndugu zangu, kama tunasema tumebatizwa, na kama tumebatizwa tumetumwa kwenda katika malimwengu, hivyo sisi wenyewe kwanza tutoke mochwari. Tukishatoka mochwari tutakuwa na rahisi, au tutakuwa ni rahisi kwetu kuwatoa na wale ambao wako mochwari. Ndugu zangu, tumalizie kwa kusema kwamba Kristo mwenyewe anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kuna hatua tatu za moja kufika mbinguni: ubatizwe. Baada ya kubatizwa uishi ubatizo wako. Baada ya kuishi ubatizo wako ufe. Kubatizwa, hata mtoto mdogo anabatizwa. Kufa, hata mtu yote anaweza kufa. Kazi tulionayo ni kuishi ubatizo wetu. Mimi niishi ubatizo wangu na wewe pia uishi ubatizo wako. Tumuombe Kristo anayebatizwa siku ya leo atupe neema ya kuweza kuishi ubatizo wetu. Asanteni kwa kujumuika pamoja nami katika Dominika ya ubatizo wa Bwana katika mwaka B wa kanisa na katika tafakari hii ya Mama Kanisa ambayo tumeongozwa na mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 7 mpaka 11. Mlikuwa nami Padri Daktari Leonard Thomas Halinga wa Jimbo Katoliki Sumbawanga. Ninafanya utume wangu katika hospitali ya kumbukumbu ya Mtakatifu ya kumbukumbu ya Daktari Atman Kristo Mfalme, nikiwa kama daktari lakini pia nikiwa kama padri. Asanteni.